Shalom, shalom, shalom. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Lakaha Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania likiwa linamaanisha aliyeko au mzee wa siku, yaani kwamba yeye yuko nje ya muda, yeye yuko tu. Kwa Kiebrania tunamuita Yahawa. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, inamaanisha mkombozi au yule anayekomboa anaitwa Yahawashai, ambayo hilo Yahawashai ni jina la Yesu. Mnayemuita Yesu bila kufahamu jina lake kwa Kiebrania anaitwa Yahawashai. Na Yahawa kama nilivyoongea, aliyepo, hilo ndo jina halisi la Mungu mfalme wa Israeli na mwanawe wa pekee ambaye anaitwa Yahawashai. Lakaa Kadashi ni jina la Roho Mtakatifu, inamaanisha ni Roho Mtakatifu. Lakaa Kadashi, Kadashi ni mtakatifu, Lakaa ni Roho, kwa hiyo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ambao ni Manigro na Wahindi wekundu, wale wanaoishi Marekani wanaoitwa Wahindi wekundu au Malatina, Hispanic, watu wa Mexico, watu wa Guatemala, watu wa Cuba, wale ma indigenous au wale tunawaita Wahindi wekundu, watu wa South America na Canada, watu wa Puerto Rico, watu wa Brazil, wale ma indigenous, wale ambao hawakwenda ile dunia nyingine kwa meli. Wakati watumwa wanachukuliwa Afrika, wao walikutwa kule. Kwa hiyo nao wale ni wana wa Israeli ambao ni makabila 10 yaliyohama kutoka uhamishoni Asiria, au tunasema kwa Kiswahili Shami, wakatengeneza meli zao wakaenda kwenye dunia nyingine. Hiyo ni miaka kama 700 kabla Kristo hajazaliwa. Kwa hiyo mpaka leo inakuwa ni miaka 2700. Wale nao ni wana wa Israeli kutoka katika yale makabila 10 ambao ulikuwa ni ufalme wa kaskazini, na Maniga ambao ni watu wa Jamaika na visiwa vyake, kwa mfano Jamaika, Bahama, Tobago, na Trinidad, na visiwa vingine kama hivyo. Hao nao ni watoto wa Benjamin. Kuna Haiti, hao ni watoto wa Lawi. Kuna Maniga wenyewe wanaoishi pale Marekani, hao ndio watoto wa Yuda. Na wengine wako Afrika Magharibi, wengine wako Kongo, wengine wako South Africa, wengine wako Mashariki ya Mbali, wengine wako Urusi, wengine wako Ulaya. Hayo ni makabila 12 ya Israeli, kama Mungu alivyomwahidi Ibrahimu akamwambia, nitaufanya uzao wako kuwa kama mchanga wa bahari. Unaona? Nitaufanya uzao wako kuwa kama the sand of the sea. Ngoja tuone. Upo?
Nipo bwana.
Nakuona.
Safi, habari yako bwana?
Tupo tunahubiri hapa.
Ah, safi, napendeza.
Unapandisha juu nakuona.
Napeleka msosi hapa.
Haina noma.
Poa poa.
Kwa hiyo tuende kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 15 wa 15. Mwanzo sio Mwanzo 15 wa 15. Twende Mwanzo 22. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 15. Nitasoma.
Kuhusiana na ile habari ya Mungu kuwafanya wana wa Israeli au uzao wa Ibrahimu kuwa kama nyota za anga. Kwa mfano, unapotoka nje ukaangalia nje ukaona zile nyota za angani, vile ndivyo uzao wa Ibrahimu utafanywa kuwa wengi. Na kama Biblia inavyokuambia, uzao wa Ibrahimu ulihesabiwa kupita Isaka. Kwa hiyo Mwanzo 22:15 anasema malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Kwa hiyo hii inaongelea kwa ile habari ambayo Mungu alimwambia akamtoe sadaka Isaka, na Ibrahimu hakumzuilia Mungu hilo swala. Kwa hiyo hili tendo lilipokwisha, hasa Mungu akaapa, au kwa maana nyingine tunasema Mungu akazamilia kumbariki Ibrahimu. Akasema, katika kubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Kwa hiyo huu uzao uliokuwa unaongelewa hapa, walikuwa wanaongelea kuhusiana na wana wa Israeli. Walikuwa wanaongelea kuhusiana na wana wa Israeli. Unaona, alikuwa anaongelea kuhusiana na wana wa Israeli. Kwa hiyo ili kuthibitisha hilo tutaenda kwenye Warumi 9. Warumi 9. Tutaenda kwenye Warumi 9. Warumi 9 mstari wa 7 anasema kwamba, nitaanzia mstari wa 4, anakwambia ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo hapa alikuwa akiongelea wana wa Israeli, sio wana wa Israeli wa imani. Kama kuna watu wanapenda kusema kwamba kuna wana wa Israeli wa imani, hapa alikuwa anaongelea wana wa Israeli kwa jinsi ya mwili, ambao huko nyuma walipewa torati ya Musa. Si tu kwamba walipewa torati, wakapewa na ahadi za ufalme wa mbinguni au dunia inayokuja. Na unapoongelea hilo neno dunia unamaanisha utawala. Kwa hiyo wakapewa ahadi ya utawala unaokuja, au tunasema ufalme wa mbinguni, ambapo Paulo anakwambia kwa hawa wana wa Israeli kwa jinsi ya mwili, huko ndiko Kristo alitoka kwa jinsi ya mwili pia. Kwa hiyo unaposema Kristo alizaliwa kutoka kabila la Yuda ambao ni wana wa Israeli, alizaliwa huko kwa jinsi ya mwili. Nitarudia. Anakwambia ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo unaposema kwamba Kristo alizaliwa kutoka katika kabila la Yuda ambao ni wana wa Israeli, tunaongea hilo swala kwa jinsi ya mwili. Napoongea jinsi ya mwili inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Yesu alikuwa ukoo wa Yuda kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo inamaanisha ukimchukua Yesu kwa mfano kwa vipimo vya sasa hivi ukapima vinasaba vyake, au wataalamu wanakuambia DNA yako, ukapima na DNA ya wana wa Israeli ambao wametoka kabila la Yuda, utakuta wote wanafanana, wanatoka kwa baba mmoja. Kwa hiyo hiyo ikimaanisha kwamba Yusufu alimpata Yesu kwa jinsi ya mwili, kwamba Yusufu na Mariamu walifanya lile tendo wakampata Yesu.
Ndio maana Biblia inakwambia tena na tena kwamba Yesu alitoka katika kabila la Yuda kwa jinsi ya mwili. Alizaliwa mfalme kutoka kabila la Yuda kwa jinsi ya mwili. Sio kama watu wengine wanaposema kwamba Yesu alizaliwa na Roho Mtakatifu. Ni kitu ambacho hakipo. Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kwamba baba yake alikuwa ni Roho Mtakatifu. Hayo ni mambo mawili tofauti. Roho Mtakatifu hana via vya uzazi vya kuweza kumpa Mariamu mimba. Unaona? Kwa hiyo Yesu alizaliwa kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo lile tendo ambalo lilifanyika kati ya Yusufu na Mariamu lilikuwa katika uvuvio wa Roho, ndio Biblia inamaanisha hivyo kwa kifupi. Na hapo ni Wakristo pia wamekamatwa, wanasema kwamba Yesu alizaliwa kwa baba yake ni Roho Mtakatifu, wakiwemo na Waislamu. Sasa sijajua kwamba Waislamu wanaposema kwamba Mariamu alimzaa Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, inamaanisha na wao wanaamini katika Roho Mtakatifu. Najua sijawahi kuelewa. Yaani kwamba Waislamu wanaposema kama Mariamu alimzaa Yesu katika chini ya mtende, alikuwa anautikisa hivi, alafu wanamuita kwamba anaitwa Isa bin Mariamu. Kwa hiyo inamaanisha na wao wanaamini katika Roho Mtakatifu. Unajua hayo ni maswali ya tukio tuulizane. Wanaamini katika Utatu Mtakatifu? Hamna. Hiyo nayo ni na nini, uthibitisho mwingine kwamba Qur'ani iliandikwa mtu alikopi kutoka kwenye Biblia, afu alichokuwa na kikopi akielewi. Kwa sababu ukisema kwamba Yesu alikuwa ni mtoto wa Mariamu, alikuwa hana baba, inamaanisha unaamini katika Utatu Mtakatifu. Hiyo tunasema by default, wazungu wanasema. Yaani kwamba hiyo sio lazima mpaka ukiri, yaani by default wewe unaamini katika Utatu Mtakatifu. Unaona? Kwa hiyo tunaona Ukristo na Uislamu wote ni dini ambazo watu walikuja kujitungia tu. Na wala kwamba Yesu mkombozi wa wana wa Israeli ambaye anaitwa Yahawashai, hauna haja ya kuonyesha mpaka chini. Hawa hapa panatosha. Ambaye anaitwa Yahawashai, ambaye inamaanisha ni mkombozi wa wana wa Israeli. Yahawashai alizaliwa kuja kuwakomboa wana wa Israeli ambao tumesoma kwenye Mwanzo 22:15 kwamba watakuja kuwa kama mchanga wa baharini. Ndio maana nimeanza kukutajia hapa wana wa Israeli wapo kila taifa. Ukienda Urusi utawakuta. Tena wengine sasa hivi wanafanana na mataifa waliko sambazwa. Unaona? Kwa mfano wale wana wa Israeli waliosambazwa China, wakaenda kulala na wanawake wa Kichina kule. Wale watoto baadaye wakaja wanaonekana kama Wachina. Kuna wana wa Israeli wengine walikuwa wanaishi Ulaya. Babu zetu wakachukua wanawake wa kizungu wakalala nao. Kuna wale wana wa Israeli wanafanana na wazungu. Kwa hiyo lile swala la kusema kwamba wana wa Israeli watakuwa kama mchanga wa bahari, hilo nalo ni swala la kinini tunasema. Ni swala ambalo haliko wazi. Kwa sababu hapa duniani mpaka leo kuna watu bilioni 7 tu. Kwa hiyo Mungu alivyokuwa anamwambia Ibrahimu uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari, ni swala ambalo ukiliangalia kwa haraka haraka ni swala ambalo halionekani. Kwa sababu watu wote hapa duniani wanahesabika, lakini nyota huwezi ukazihesabu. Hii ilikuwa inamaanisha tu wana wa Israeli huwezi ukawahesabu. Kwa nini? Kwa sababu kuna wana wa Israeli wengine wanafanana na mataifa sasa hivi. Kwa hiyo ni ngumu kuwahesabu. Japokuwa watu tuko bilioni 8, lakini ni ngumu kuhesabu wana wa Israeli. Kuna wana wa Israeli wengine wanafanana na Wachina, utawahesabuje wale? Kuna wana wa Israeli wanafanana na Wajapani. Kuna wana wa Israeli wanafanana na Wakorea. Kuna wana wa Israeli wanafanana na Warusi. Kuna wana wa Israeli wanafanana na Wazungu. Kuna wana wa Israeli wanafanana na Waafrika. Kwa sababu ya ile kuchangamana. Kwa hiyo nitaendelea, anakwambia ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Kwa hiyo hapa Biblia inakwambia Yesu ni Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Je, Yesu ni Mungu? Unaona? Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu sio Mungu. Kwa hiyo unapoenda kuliangalia hili neno Mungu kwa Kigiriki, kwa sababu hii Agano Jipya liliandikwa katika Kigiriki, ikapelekwa kwenye Kilatini zeni Kiingereza. Ukienda kuangalia hili neno Mungu linamaanisha pantheon. Inamaanisha miungu. Unaona, ukienda kuangalia kwenye tamaduni za Wagiriki zamani walikuwa wanaabudu miungu mingi. Tunaita the pantheon. Kwa hiyo hilo unatakiwa uelewe Yesu ni Mungu katika oda gani. Unaona, hiyo ni swala ambalo ni gumu sana kwa watu kuelewa. Ukiwa mwana wa Mungu na wewe ni Mungu katika oda ya pili. Unaona, anaanza Mungu Baba, anakuja Mungu wa pili ambaye ni mwanae wa pekee. Ni sawa na kusema wewe ukiwa mtoto wa simba na wewe ni simba, ndio kinachoendelea hapo. Ndio maana wanaitwa the pantheon. Hata ukirudi Mwanzo ukasoma kitabu cha Mwanzo, wakati Ule uumbaji unataka kufanya, uumbaji unaendelea ikafika siku ya tano, kwa sababu mtu ameumbwa siku ya tano, sio ya sita. Ule uumbaji wakati unaendelea siku ya tano, wakasema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Kwa hiyo walikuwa ni wengi, walikuwa ni zaidi ya mtu mmoja. Lakini Mwanzo 1:1 imeanza Mungu akaumba. Kwa hiyo lile neno Mungu lipo katika wingi. Kwenye Kiebrania tunasema the Elohim, kwenye Kigiriki tunasema Pantheon, kwa Kiswahili tunasema miungu. Kwa hiyo ule uumbaji wakati unaendelea, wale waliokuwa wanaumba pale walikuwa zaidi ya mmoja. Unaona? Na ukienda kwenye hilo neno Mungu kwa Kiebrania linamaanisha the powers, ambao kwa Kiebrania wanaitwa Allah, ambapo Waislamu wanasema Allah ndio Mungu wao, lakini kwa Kiebrania Allah inamaanisha powers. Unaona? Hata wana wa Israeli nao unaweza ukaita maala, ni wana wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo na Yesu naye ni Mungu katika oda fulani. Unaona? Kwa hiyo wale waliokuwa wanafanya ule uumbaji, ukienda kwenye lile neno Mungu, lile neno Mungu linamaanisha powers, ambao kwa Kiebrania tunasema Elohim. Kwa hiyo pale kwenye Mungu akaumba inatakiwa iwe powers. Powers created, powers created. Kwa hiyo lilikuwa ni kama vile nini? Ni kama vile ilikuwa ni kama vile ni session inaendelea mbinguni. Unaona, wakasema kwamba na tumfanye Mungu, tuwafanye mtu kwa mfano wetu. Unaona? Na ile kwa mfano wetu haimaanishi kwamba ni sura alikuwa anaongelea pale, kwamba walimfanya mtu kwa utashi na wakampa uwezo wa kuelewa mema na mabaya. Unaona? Bondi chokoisha kwake inaendelea hapo. Kwa hiyo tuendelee. Anakwambia si kama kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote Israeli walio uzao wa Israeli, wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu. Unaona? Kwa hiyo tulivyorudi kule nyuma tumeona kwamba Mungu alisema atamfanya uzao wa Ibrahimu kuwa kama nyota za anga. Lakini huku Paulo anakwambia hawawi wote wana wa Ibrahimu kwa sababu wamezaliwa kutoka kwa Ibrahimu. Tutaona hapa mbele atafafanua zaidi. Anakwambia bali katika Isaka wazao wako wataitwa. Kwa hiyo ile ahadi, Paulo anakwambia ile ahadi ya kuwa kama nyota za mbinguni ilienda kwa Isaka, sio Ishmaeli. Unaona, hawawi wote wazao wa Ibrahimu walio wana wa Ibrahimu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inamaanisha tu Ibrahimu alikuwa na watoto wengi. Ibrahimu alikuwa na watoto zaidi ya Isaka na Ishmaeli. Maana baada ya Sara kuwa amekufa, Ibrahimu alioa mwanamke mwingine anaitwa Ketura. Na huyo Ketura pia alimzalia watoto si chini ya watano. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa na watoto zaidi ya 8. Unaona? Lakini uzao ambao tunaufuatilia ni ule uliokuwa unapitia kwa Isaka. Kwa Kiingereza tunasema the child of the promise. The child of the promise. Kwa hiyo kwa Isaka akazaliwa Esau na Yakobo. Esau na Yakobo, ile seed line ikaenda kwa Yakobo. Unaona? Na hayo ni mapenzi ya Mungu. Sisi hatuwezi kujua kwa nini alichaguliwa Yakobo. Huyo ni Mungu. Unaona? Kwa hiyo Yakobo akachaguliwa kuwa ndio kama nyota za mbinguni. Ndio maana unaona watu weusi tupo wengi kuliko kila mtu hapa duniani. Japokuwa wanakuambia kwamba watu weupe ndo wengi, sisi ndo wengi. Kwa sababu mpaka wale Malatina wale nao pia ni ndugu zetu. Kwa hiyo sisi tuko wengi. Wale Malatina wamejaa Amerika ya Kaskazini na Amerika ya Kusini, yote ile imejazwa na wana wa Israeli. Ndio maana Mungu anakuambia wana wa Israeli ni kama mchanga wa baharini. Tuko wengi. Ukienda kule Korea utawakuta, ukienda Japani utawakuta, na wengine wanafanana mataifa mengine. Ndio maana unaambia wana wa Israeli watakuwa kama nyota za angani. Kwa hiyo tunaendelea, anakwambia katika Isaka wazao wako wataitwa, yaani ni watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wamehesabiwa kuwa uzao. Kwa hiyo zile ahadi ambazo zipo kwenye Biblia zilipewa kwa uzao fulani ambao ni uzao wa Yakobo, zilipewa kwa laini fulani ya watu.
Tena hapa kwa Kiingereza wameelezea vizuri kabisa.
Anasema it is the children of promise who are regarded as Abraham's offspring.
Ehe. Ehe. Hapo ungetakiwa wewe unanisomea.
Eh?
Itakiwa wewe unanisomea.
Sawa. Huko mstari gani?
Sasa wewe utasoma alafu umenani?
Hii si inakaa yenyewe tu.
Ehe.
Nianze kusoma mstari gani?
Utaweza kusoma kwa nguvu?
Ulikuwa unafuatilia 10, umeshaingia mstari wa 8 ambao anasema in other words it is not the child, see, it is not the children by physical descent who are God's children, but it is the children of promise who are regarded as Abraham's offspring. For this was how the promise was stated. At the appointed time I will return and Sarah will have the son.
Kwa hiyo hapa tunaona kwamba anakuambia tena sio wale wana wa mwili. Anakuambia rudia, sio wale wana wa mwili.
In other words, it is not the children by physical descent who are God's children, but it is the children of promise who are regarded as Abraham's offspring.
Kwa maana kwamba sio wale wana wa nini physical. Wale uzao wa physical. Anakuambia kwamba ni nini pale mbele amesema
Children of promise who are regarded as Abraham's offspring.
of promise. Ehe. Ehe. Kwa hiyo anakuambia the children of promise. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akasema kwamba ukimwamini tu Mungu wewe ni mzao wa Ibrahimu, si ndio Wakristo wanasemaga hivyo wakiutafsiri huo mstari. Lakini huo mstari unaongelea kwamba ule uzao wa Ibrahimu ambao ulipita kwa Isaka na kwa Yakobo, tulikuwa wana wa Israeli, baadaye tukaja tukapoteza utaifa, tukawa kama mataifa, tukawa majentaili. Unaona? Sasa hiyo ilikuwa inaenda, kuna baadhi ya watu katika uzao wa Ibrahimu watarudi. Unaona, watairudia asili yao. Wengine watakataa, ndio maana tuko njia panda hapa kuhubiri, wengine watakataa. Ndio maana unaambiwa si wazao wote physical wa Ibrahimu ni wana wa nani?
Wa Mungu.
Ibrahimu. Lakini kuna ile the child of the promise. Katika wana wa Israeli kuna wateule, ndio ilikuwa inaenda kwa hiyo sasa. Wanasema kwamba the elect. Ukiendelea kusoma hapo utakuja uone.
Niendelee.
Ngoja kwanza. Ukienda kwenye, ngoja niangalie. Ngoja niangalie. Ehe, Luka 11. Hapo hapo Luka 11.
Luke 11. Luke 11 verse ngapi?
Anakwambia hiyo hiyo 9:11.
Hiyo Roma, ile ilikuwa Rome. Ilikuwa Roma.
Rome 9:11 hiyo hiyo.
Okay. Roman 9:11 says, yet before the twins were born or had done anything good or bad, in order that God's purpose in election might stand.
Aha. Aha. Sasa hiyo election inaenda kwenye kuchaguliwa. Kwamba kabla wewe hujazaliwa ni kama vile nini? Ni kama vile Yeremia. Ukienda tena kwa Yeremia hapo utaona Yeremia 1:5. Unaona? Mimi nilikuwa naendelea kuongea wewe. Unaona? Kabla watoto hawajazaliwa Mungu anakuwa ameshamchagua nani aokolewe, nani asiokolewe. Hapa hapa kwa wana wa Israeli, wana wa Israeli wako kama mchanga wa nini? Wa bahari. Lakini miongoni mwao watachaguliwa. Hao sasa watakaochaguliwa ndio tunaoita the elect au wateule. Unaona? Ndio maana anakuambia si wana wote wa Ibrahimu ni watoto wa Ibrahimu. Hapo inamaanisha kwamba kule ndani ya wana wa Israeli kuna wachache wamechaguliwa, si wote watakaookoka.
Okay.
Unaona? Ndio inamaanisha hivyo. Sasa Wakristo,
Jeremiah, should I go?
Yeremia 1:5 ameongelea.
Jeremiah chapter 1 verse 5 says, "Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations."
Unaona? Kabla Yeremia hajazaliwa, kabla misingi ya dunia haijakuwepo, Mungu alikuwa amemchagua Yeremia kuwa nabii kwa mataifa, na Yeremia kweli akazaliwa. Hiyo ndio tunaita election, tunaita the elect. Ndio maana hata ukienda wakati wa Yesu kuna hao wana wa Israeli walimkataa Yesu, kuna wana wa Israeli walikubali Yesu. Hiyo yote ni Mungu ameiseti hiyo mambo kuwa hivi. Ni tofauti na Wakristo wanakuambia tu wewe ukiamini tia a a. Unaona? Mungu anajua kabisa wewe kabla hujazaliwa kwamba huyu jamaa atakuja aniamini mimi, na huyu jamaa atakuja nini? Atakuja okoke baadaye au ataokolewa. Na swali hili la kuokolewa ni mpaka Yesu arudi ndio utajua umeokolewa. Wewe utajuaje umeokolewa sasa hivi? Sio kama walokole wanaposema umeokolewaje. Ukifika kesho ukaanguka dhambini. Ukiokolewa hali ni ile kabisa ushamaliza, yani tushamaliza, yani ndio unaokolewa. Kwa hiyo hapo hiyo inaenda katika wana wa Israeli kuna wateule. Unaona? Katika wana wa Israeli kuna wateule. Unaona? Nifungulie nani? Naenda tena kwenye nani? Kwenye Zekaria 13:8.
Zekaria 3:8. Zekaria 3:8 says, "Listen, High Priest Joshua, you and your associates."
Zekaria 13:8.
Zekaria 13:8.
Mkoa wa Mbeya inapenda kuwaarifu walipa kodi na umma kwa ujumla kwa ofisi za TRA Mbeya mjini kati Mwanjelwa na Mbalizi zitakuwa wazi siku ya Jumamosi tarehe 30 Januari 2021 na Jumapili tarehe 31 Januari 2000 kutoa huduma kwa mlipa kodi 2:30 asubuhi hadi saa 11 jioni.
Zekaria 13:8.
Wote mnakaribishwa pamoja tunalinda kodi yetu. Imetolewa na meneja wa
Mbona nasumbua? Ehe, na nimeipata. In the word Zakaria 13:8. In the whole land declares the Lord, two-thirds will be struck down and perish, yet one third will be left in it.
Sasa hiyo ni pie chart ya wana wa Israeli. Kuna 1 ya 3 na 2 ya 3. Amekwambia 1 ya 3 ndio watakaookolewa, 2 ya 3 wote watakufa hizi siku za mwisho. Kwa hiyo ni 1 ya 3 tu ndio watakaookolewa. Na hao 1 ya 3 kama tulivyoona kabla misingi ya dunia haijawekwa, Mungu alikuwa anawajua kwamba 1 ya 3 watakuwa hawa, 2 ya 3 watakuwa hawa, na 2 ya 3 watanikataa kabla hata hawajazaliwa. Kwa hiyo si wazawa wote wa Ibrahimu kupitia Isaka na Yakobo wataokoka, bali wale tunasema kwamba wale wazao wa ahadi au the seed of the promise, hao ndio the seed of the promise, wachache wachache baadhi, unaona, ndio wataokoka. Ndio maana tunapohubiri hivi, hata Yesu anakuambia kwamba ukienda katika mji fulani hawakupokei, kung'uta mavumbi yako, fanya nini? Uondoke, kwa sababu Yesu alikuwa anajua kwamba kuna baadhi ya wana wa Israeli watamkataa kwa sababu imewekwa hivi. Unaona, kwa hiyo kuna baadhi ya wana wa Israeli watamkataa na hawataokolewa. Unaona? Kutoka hapo kuna John
John how much?
10:27.
John 10:25.
Imefika ngapi huko?
30.
Hebu ikate tu hii.
So tumalizie mstari kwanza.
Ehe.
John 10:27 says, "My sheep listen to my voice.
Aha.
I know them and they follow me."
Unaona? Hiyo ilikuwa haiongelei kwamba wewe tu ukisikia neno ukamwamini Yesu umeshakwisha kuokoka. Yesu anakuambia mimi nawajua walio wangu. Unaona, ndio kwa Kiswahili inaenda hivyo. Mimi nawajua walio wangu. Kwa hiyo kwa maana nyingine anasema kwamba Yesu anakuangalia tu anajua kwamba huyu hata iweje. Hakuandikiwa hivyo. Unaona, hebu kata tu hiyo. Tuanze nayo hii upya.